Kwanza naomba nikwambie, wananchi wa jimbo la Segerea wanaujua ukweli, wanajua wazi kwamba huu ni uongo, na ninyi wenyewe waandishi wa habari mnajua kwamba ni uongo.
Nisikilizeni sasa, natoa utaratibu sawa sawa, eh? Natoa utaratibu ili muweze kuonana, kwa sababu nikisema nije hapa hamwezi mkakaa makundi yote hapa, yaani lazima muwe mafungu mafungu ili muweze kuwekana sawa sawa sawa.
Hiki ni chama cha ukombozi, sawa sawa, kwamba ni CCMB. Hizo ni propaganda ambazo mtu yoyote anaweza akazitumia. Mimi ninachokifahamu, Chaumma ni chama cha ukombozi, ni chama cha upinzani, na ndio maana ninyi wenyewe mnaona hizi hekaheka za ndani ya jimbo la Segerea.
Sasa watu wa Bonyoko wasogee huko. Watu wa Bonyoko wako wapi? Haya, Wabonyoko wakae hapa, watu wa Bonyoko
Tunapambana, lakini unaona namna ambavyo hata vyombo vya dola na kadhalika vinatafuta namna ya kutubana.
sawa, eh?
Swala la CCMB, mimi na jimbo la Segerea na Chaumma kiujumla alituhusu, ila ni propaganda ya kutaka kurudisha mabadiliko ya kweli nyuma.
Minazi mirefu wako wapi? Wanyoshe mikono. Minazi mirefu. Haya basi, watu wa minazi mirefu kakaeni pale mwisho wa darasa, mratibu wenu anakuja pale.
Hatuko tayari, tunakwenda kusonga mbele kama wana mageuzi ya kweli. Wanawake wa jimbo la Segerea na wananchi kwa ujumla wa jimbo la Segerea wamechoshwa kwa 100% na utawala wa CCM. Na kwa sababu hiyo, kwanza mimi nafahamu na kwenda kushinda, kwa sababu wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Nikienda kushinda na nafahamu na kwenda kushinda, wananchi wangu wa jimbo la Segerea hususan akina mama, kwanza wategemee mabadiliko, wategemee uongozi ambao umeambatana na upendo wa kweli. Lakini kazi moja na kwenda kuifanya ikiwa nitakwenda kushinda jimbo hili la Segerea, kipaumbele changu cha kwanza ni kuwatanguliza wanawake, watoto, vijana na wenye ulemavu, kuwatanguliza katika kuangalia maslahi yao na kuyasemea maslahi yao katika jimbo langu.